Yeah, it's that Z, Su, Bo, no, Shima flow. Yeah. It's that Z.
Karibu mtazamaji wa chaneli yako pendwa ya Mwendokasi TV. Kutokana na kesi ile iliyokuwa ikimkabili Wema Sepetu akihusishwa na tuhuma ya kutumia madawa ya kulevya, sasa mkojo wake wabainika kuwa anatumia kweli bangi. Kesi ya matumizi ya dawa za kulevya aina ya bangi inayomkabili mrembo Wema Sepetu imeendelea kusikilizwa katika mahakama ya hakimu kazi Kisutu, ambapo shahidi namba 1 kwa upande wa mashtaka ametoa ushahidi wake na kusema kuwa mkojo wa mrembo huyo ulionyesha kuwa alivuta bangi. Shahidi huyo Elias Mlima kutoka ofisi ya mkemia mkuu wa serikali akiongozwa na wakili wa serikali Constantine Kakula alieleza mahakama hiyo mbele ya hakimu kazi mkuu Thomas Simba namna alivyompima mtuhumiwa huyo na kubaini kuwa mkojo wake ulikuwa na bangi, ambapo sampuli ya mkojo huo aliipokea Februari 8. Shahidi alisema baada ya Wema kutoa sampuli ya mkojo huo ilipelekwa maabara, ambapo lengo lilikuwa ni kuchunguza chembe chembe za uwepo wa dawa za kulevya, na ndipo walipobaini uwepo wa dawa za kulevya aina ya bangi. Baada ya kutoa ushahidi huo, Elias alitoa taarifa ya uchunguzi aliyoiandaa na kuisaini yeye mwenyewe na pia kuthibitisha na kaimu kemia mkuu wa serikali ili itumike kama kielelezo cha ushahidi. Baada ya hoja hizo, upande wa utetezi unaongozwa na wakili Peter Kibatala aliitaka mahakama kutopokea taarifa hiyo kwa sababu uchunguzi haukufuata sheria, kwani sheria ya mwenendo wa shauri ya jinai inataka uchunguzi wa kitabibu kwa mtuhumiwa ambaye yupo chini ya ulinzi lazima upate kibali cha mahakama. Aidha, alitaka pia mahakama isipokee taarifa hiyo kwa sababu haikuambatanishwa na fomu namba DCEA 001. Akijibu hoja hizo, hakimu aliyekuwa mahakamani hapo alisema kuwa fomu yenye namba 001 inatumwa na polisi na wanaopeleka sampuli ya fomu namba 009 ni taarifa ya mkemia, na kwamba fomu moja haitegemei nyingine kwa sababu huandaliwa na watu tofauti. Hakimu pia aliipangua hoja ya Kibatala ya kibali cha mahakama, ambapo alisema sheria haijasema kuwa wakati wote lazima polisi waombe kibali hicho cha uchunguzi wa kitabibu, lakini pale ambapo mtuhumiwa atakuwa hayupo tayari wanaweza kuomba kibali cha mahakama. Kutokana na mvutano ulioibuka mahakamani hapo kuhusu taarifa hiyo ya uchunguzi, mahakama iliomba muda wa kupitia nyaraka hizo na kesi hiyo ikaahirishwa hadi Agasti 4 mwaka huu. Kupata habari kemkem kama hizi, usisahau kucomment hapo chini, lakini kulike, kushare na kusubscribe chaneli yako pendwa ya Mwendokasi TV. Kukuletea habari hii, naitwa Auspicia Didas.
Hivi sasa sijiwezi, nafanyiwa kila kitu, nimepoteza.
Mwendo kasi.
Yeah, it's that Z, Su, Bo, no, Shima flow.